Naam, kama nilivyokudokeza hapo awali, basi mpenzi mtazamaji, hivi leo katika studio zetu tumetembelewa na mwandishi wa habari wa television mshirika wetu Azam Television kutoka Tanzania, Bwana Yahya Mohamed, ambapo tutakuwa tukijadiliana masuala mbalimbali yanayohusu masuala ya habari. Karibu sana Yahya katika studio zetu.
Asante Mary, nashukuru kuwa sehemu ya Duniani Leo jioni ya leo.
Basi kwa kuanzia tu Yahya, kwamba tasnia ya habari imebadilika sana katika miaka ya karibuni, hasa kwa vile masuala ya mitandaoni yamekuwa yakishika kasi. Umekuwa kule kwa muda mrefu na umekuwa kwenye tasnia hii kwa muda mrefu. Sijui unaona mabadiliko haya yanaleta changamoto gani?
Changamoto ni kubwa kwa kuwa sasa waandishi wa habari wanalazimika waweze kufanya kazi yao kwa kuzingatia taaluma na kuhakikisha kwamba hawasukumwi na mihemko ya kijamii na kuandika yale masuala ambayo hayana ulazima wowote kwa manufaa na mustakabali mpana wa jamii ya Watanzania. Kwa hivyo vyombo vya habari katikati ya mchanganyiko huu ambao unazungumza leo, Tanzania ina blog ambazo zimesajiliwa rasmi kiasi cha zaidi ya 63, lakini zipo redio ambazo pia zinarusha matangazo yake kupitia katika njia ya mtandao ambazo ni karibu zaidi ya 91 pamoja na vyombo vingine vya habari vya kimitandao. Kwa hiyo ni uwanja mpana ambao unawapa nafasi kubwa watazamaji na wasikilizaji kuweza kuchagua wasikilize nini, waangalie kipi na kwa wakati gani. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sana kwa vyombo vya habari kuweza kujikita katika uchambuzi yakinifu ambao umelenga kuweza kuelekeza yale masuala muhimu hasa ambayo yana manufaa kwa jamii pana ya Watanzania.
Hapo hapo Yahya, waandishi wa habari nao wameongezeka katika ushindani huu. Sasa inatoa nafasi gani kwa vyombo vya habari kuleta mabadiliko mengine ambayo naweza kusema pia labda ni chanya zaidi?
Na hapa ndipo katika mgogoro mkubwa ambao ukiutazama mgogoro na uzungumza ni mgogoro wa kuweza kuambia wananchi wachukue nini na kwa wakati gani. Na katikati ya uongezeko wa vyombo vya habari lakini pia uongezeko wa wanahabari, unaotazama ni wanahabari wapi na wanahudumu wapi na kwa wakati gani. Kwa hiyo changamoto hii imevifanya vyombo vya habari kwa sasa vingi kumchukua tu yeyote ambaye anakubalika na jamii, yeyote ambaye anaweza akazungumza, yeyote ambaye ana sauti ya kuweza kuhamasisha umma wa Tanzania bila kuweza kuona ubora, vigezo vyake na anaweza akafanyaje kazi ili kuweza kuihudumia jamii ya Watanzania. Kwa hiyo changamoto hii na utitiri wa vyombo vya habari na pengine gharama za kuweza kuwalipa waandishi ambao wamesoma vizuri taaluma yao imeifanya sekta ya habari Tanzania kuwa katika mkengeuko mkubwa ambao hauupi nafasi umma kuweza kujua ni nini waweze kupata kutoka kwa nani na kwa wakati gani. Kwa hiyo matokeo yake tumerejea karibu karne ya 19 20 ambako tunaizungumza yellow journalism ambayo ilitumika zaidi kuweza kubadilisha mawazo ya umma waweze kufikiri nini kwa wakati gani. Leo ndio mambo ambayo tunaona yameanza kuchipuka katika baadhi ya vyombo vya habari nchini Tanzania.
Kunapokuwa na mabadiliko kama haya, kama ambavyo umedokeza, changamoto ni kubwa, lakini sasa hapa tunamzungumzia mwandishi wa habari yeye mwenyewe anakabiliwa na changamoto hizi na pengine nyingine ni za kibinafsi. Unaona katika mwelekeo wa ongezeko hili ipo nafasi kwao kuzitatua kirahisi?
Nafasi ipo, serikali imeonyesha nia na kupitia mabadiliko ya sheria ambayo yalipitiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiasi cha mwezi Aprili kama sijasahau, na hapa naizungumzia sheria ya huduma ya vyombo vya habari ya mwaka 2016. Palikuwa na mapendekezo mengi ambayo wanahabari wamekuwa wakilalamikia nyakati zote kwamba yanapoka na kuondosha uhuru wao kuweza kufanya kazi zao vizuri. Kwa hivyo marekebisho haya yamepokelewa na waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo aliweza kuzungumza kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuainisha baadhi ya vipengele vya msingi ambavyo Umoja wa Wanahabari Tanzania ulikuwa umeweza kuorodhesha karibu maeneo 21 ambayo yalikuwa na utata na walihitaji yafanyiwe kazi ili mwisho wa siku kuweza kutoa nafasi ya wao kufanya habari zao, kufanya kazi zao kwa uhuru na kuweza kuwapa uwanda mpana zaidi wa kuweza kuhudumu katika hii tasnia ya habari. Kwa hiyo kuna matumaini kwa kuwa tayari mswada ukishafikishwa bungeni na sehemu ya kwanza ya marekebisho hayo imeshasomwa na kufanyiwa kazi, lakini matumaini yapo na pengine haya yakifanyika vizuri basi yatatoa nafasi kubwa kwa wanahabari kuweza kufanya kazi zao kwa weledi, lakini pia bila kukiuka sheria za nchi.
Nikushukuru sana Yahya, nafahamu kwamba utakuwa nasi hapa VOA kwa muda kidogo na tutapata nafasi ya kuwasiliana na wewe na watazamaji watapata nafasi ya kukuona, wasikilizaji kukusikia katika vipindi vingine. Shukrani.
Nashukuru sana Beta, asante.
Kuanzia Washington DC, Marekani.
Nairobi, Kenya.
Mpaka Dar es Salaam.
Tanzania.
Hili ni jarida la wikendi.
Ni uchambuzi wa kina,
Vitu ambavyo vimechangia kupanda kwa athari za bidhaa,
siasa, maendeleo.
Tunaweza kuijenga Africa yenye mafanikio.
Bila kusahau utafiti.
Kuna mbinu tofauti tofauti za kufikia watu wa vijijini,
teknolojia na mengine mengi.
Tupate kutoka Tanzania,
Kenya, Congo DRC na maeneo mengine Afrika Mashariki na Kati.
Kwa ushirikiano wa Sauti ya Amerika VOA, Azam TV Tanzania na Citizen TV nchini Kenya.
Ni jarida la wikendi katika runinga yako hivi karibuni.